Tunaambia serikali imeipa muda wa mwezi mmoja na nusu mikoa yote ambayo haijamaliza tatizo la madawati kwa wanafunzi wa shule za serikali za msingi na zile za sekondari zilizopo kwenye mikoa hiyo. Faraja Kiongole huyo hapa na taarifa kamili.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Bwana George Simbachawene amesisitiza kwamba mikoa itakayoshindwa kumalizia zoezi hilo ndani ya muda waliopewa, hicho kitakuwa kielelezo tosha kuwa viongozi hao watakuwa wameshindwa kwenda na kasi ya kiutendaji ya uongozi wa awamu ya tano. Mikoa ambayo ipo katika hali mbaya ya kumalizia changamoto ya madawati kwenye mikoa yao ipo sita, ikiwemo Geita ambayo inadaiwa madawati zaidi ya 84,000 ya shule za msingi na sekondari, Mwanza inayodaiwa jumla ya madawati 41,438, Kigoma madawati 31,171, Mara madawati 16,978, Dodoma madawati 14,873, Rukwa madawati 10,978 pamoja na mkoa wa Simiyu.
Na kwa mikoa hii niliyoitaja ambayo haijafanya vizuri, nawapa deadline mpaka Januari wawe wamemaliza, vinginevyo watakuwa wameprove kwamba hawaiwezi kasi ya serikali ya awamu ya tano.
Ametaja mikoa ambayo imefanya vizuri katika kumalizia changamoto ya madawati kwenye shule za msingi na sekondari na mikoa mingine kuwa na madawati ya ziada kuwa ipo 14 ambayo ni pamoja na mkoa wa Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Arusha, Iringa, Kilimanjaro, Mbeya, Ruvuma, Njombe, Manyara, Pwani, Shinyanga, Singida na Tabora, na kwamba ile ambayo haijatajwa kabisa imebakiza idadi ndogo ambayo wana uwezo wa kuimalizia.
Lakini pia kwa nafasi hii pia niwashukuru na wadau wengine. Wako wadau wengi sana nchini ambao wameshiriki kusaidiana na wananchi na maeneo mbalimbali ya nchi yetu katika swala hili la madawati. Tunatambua kwamba michango hiyo yote ina lengo moja la kuhakikisha kwamba jamii yetu inapiga hatua katika changamoto hii ya watoto wetu kukaa chini.
Waziri wa TAMISEMI ameyasema hayo kwenye hafla fupi ya kukabidhi madawati yenye thamani ya shilingi milioni 300 yaliyotolewa na benki ya NMB ambayo yatasambazwa kwenye shule mbalimbali za msingi na sekondari nchi nzima. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.